Kushuhudia kile ambacho kitakuwa kikiendelea hapa katika uwanja huu wa Amani mjini Unguja. Rais wa Zanzibar na mgeni rasmi wa shughuli hii ndo huyo sasa anawapungia mikono wananchi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya mji huu wa Unguja, maeneo mbalimbali yale ya Kiembe Samaki, Magogoni, Chwaka, Mwanakwerekwe, maeneo Bububu kule, wote wapo hapa katika uwanja huu wa Amani. Mwanaheri naona ana furaha, nimeajuaje maeneo tayari nafahamu fahamu vichochoro mbalimbali kule Jang'ombe, Bega Moja na maeneo mengine kama hayo yote nayafahamu fahamu. Rais wa Zanzibar tayari anazunguka taratibu kabisa akisalimiana na wananchi mbalimbali ambao wako hapa katika uwanja huu wa Amani. Hafidh Kasim, unazungumziaje tukio ambalo linaendelea hapa kwa sasa?
Kwa kweli hiki ni kitendo ambacho wengi wanakitarajia kwa sababu wananchi wengi wanakuwa wanakosa kumuona rais kwa sehemu ya ukaribu mno. Hii ndio leo anakuwa anapata nafasi hiyo, licha ya kwamba kuna baadhi ya wananchi wataingia hapo baadaye, lakini nao pia huwa wanapata nafasi ya kumshuhudia kwa ukaribu baada ya kupita mbele hapa katika yale maandamano anapopita mbele. Lakini kwa wale ambao tayari wameshakaa katika majukwaa, hii ndio nafasi yao ya kupata kusalimiwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo hii ndio inakuwa mabadiliko baada ya rais kusalimiwa, yeye hapa anakuwa anawasalimia wananchi mpaka kufika kwake kukaa, na yeye inarejea tena na kuja kusalimiwa kwa maandamano. Kwa hivyo hivi ndivyo hali inavyokuwa, na kiukweli sherehe ndio zinaanzia hapa. Nilisema kutakuwa leo na farasi, licha unaona farasi hawa ambao wapo katika kikosi hichi cha farasi, kuna mmoja kati ya waendesha farasi ni mwanamke, na tutegemee hapo baadaye pia wataonyesha maonyesho yao. Kwa hivyo leo ni katika sherehe za miaka 53 ambazo zina utofauti na sherehe ambazo zimepita.
Asante Hafidh Mwanaheri. Maulidi, umesikia hapa katika moja ya watu watakaokuwemo katika kikosi cha farasi ni mwanamama. Mnasema mnalilia sana kwamba hampewi nafasi. Hebu unalizungumziaje hili kwamba miongoni mwa watu hao atakuwa ni mwanamama? Mwanaheri.
Unajua Chunga, hapo awali tulikuwa bado watu hawajapata elimu ya kutosha kwamba wanamwona mwanamke labda ni mtu wa nyumbani wa kupika labda na kumtunza bwana tu, lakini sasa hivi hali imebadilika kwamba kutokana na elimu ilivyokuwa pana sasa, na wanaona kwamba jinsi gani tunavyoweza ikiwa tunawezesha. Ndo kama hivyo Hafidh amesema kwamba kuna mwanamama apanda farasi, lakini pia tumemwona Mama Samia, lakini pia tunatamaa kwamba pia tutapata rais mwanamke. Tumeona kipindi kile cha kampeni katika kugombania urais tumemwona mwanamama Amina Salum Ali ameshika namba 2 kama sikosee, namba 2. Kwa hiyo ndo tunasonga ile dhana ya mwanamke kwamba ni mtu wa nyumbani tu sasa inaondoka. Lakini ukiangalia pia shirika letu la utangazaji ZBC kuna wanamama wawili, tuna mkurugenzi na naibu wake, na alhamdulillah unaona tunaenda mwendo kasi kuliko hapo nyuma.
Haya bwana, mkiwezeshwa mnaweza. Msafara uliomchukua mgeni rasmi Dr. Ali Mohamed Shein ambaye ndio huyo tena anapungia mikono na kuwasalimu Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla waliojitokeza hapa katika kilele hiki cha maadhimisho ya miaka 53 unaendelea kusogea sogea taratibu. Msafara huu utakapofika katika lile zulia jekundu, Mheshimiwa Rais atashuka, na atakaposhuka basi moja kwa moja atapokea salamu ya rais, na baadaye mtazamaji wa TBC1 nayo unatutazama kupitia ZBC, itapigwa sasa ile mizinga 21, na ilitolewa tahadhari mwanzo. Kwa hiyo wewe ambaye uko hapo usije ukashtuka, na ambaye uko maeneo jirani jirani hapa kama maeneo ya Kibanda Maiti hapa jirani yetu, usije ukashtuka. Ni mizinga itakuwa mizito kiasi fulani, itakuwa tofauti na mizinga ya nyuma huko iliyopita. Hata sisi kidogo tumepata uoga hapo, lakini hatuna budi kujikaza. Itapigwa mizinga 21 mara baada ya kutolewa kwa salamu ya rais, na baadaye kamanda gwaride atamkaribisha rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kukagua gwaride hili la miaka 53 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Baadaye Mheshimiwa Rais atapokea sasa maandamano kutoka kwa wananchi kutoka wilaya za Unguja na Pemba, pamoja na taasisi za serikali Maandamano vile kutoka mashirika ya umma pamoja na wanafunzi wa vyuo vikuu. Kikosi cha farasi hicho kinapita mbele hivi sasa, na miongoni mwa hao ni mwanamama anaendesha farasi huyo. Ukasema mwanamama kwamba wakina mama hawawezi, basi miongoni mwa farasi yupo mwanamama anaongoza farasi hao. Na mtazamaji wa TBC1, roho inakwenda mbio kwelikweli, mizinga mikali kwelikweli, mizinga 21 hiyo. Mwenzangu Mwanaidi hapa amejikunyata, amejitia chini ya uvungu. Kweli vita si jambo la maskhara.